Hello watu wa Star Extension Media Pro, nikukaribisha kwenye exclusive interview yetu ambayo tutakuwa na Hamisi BSS ambayo ni msanii ambaye ulimjua, unamjua na unaendelea kumjua na kazi zake ulizijua na unaendelea kuziona mara kwa mara zinavyoendelea. Sisi kama Star Extension Media Pro tumeamua kufanya hatua moja mbili tatu ili kumtafuta, kuongea naye kuhusu masuala yake ya muziki, yanaendeleaje na sasa hivi kuna vitu gani anavyoviandaa, na sisi tumeamua kufanya vitu ambavyo ni vizuri sana. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Star Extension Media Pro ili uendelee kupata habari mara kwa mara ambazo tunazokuandalia na exclusive zote ambazo tunazipata. Pia usisahau kuweka comment yako kwa chini hapo ambapo na sisi tunakuja kuipitia ili kwa kipindi kingine tujue tunakuletea nini zaidi. Kwa hiyo ni nyinyi tu watazamaji wetu wa Star Extension Media Pro. Mimi naitwa Evelyn Chadora. Asante kwake Christian Bjorgey from Norway ambaye anaendelea kusupport kazi yetu inaendelea kwenda mbele na uendelee kupata exclusive kwa muda wake. Nyuma ya kamera anapatikana Mr. Kawaida na hii ni exclusive interview pamoja na Hamisi BSS.
Na kama nikikosa tulale bila kula baby, kila siku mandondondo na la kupima mimi nawe na wasikurushe roho, mambo ya tatiki wewe.
Nina wewe, oh, nina wewe, nina wewe, ona nisubiri please.
Ni kweli nakupenda sana, nisubiri please, mimi na wewe
Ay, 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 ay. Sikia, nisikize mimi, wengine waongo, kama nyama maini, kama samaki kamongo, eti sanikumize ya nini leo sipaki mkongo, tazama chini kwa ulimi, nimemisi shombo shombo. Ai wewe, kukupata weli kuwa kandoto, leo nimetimiza hadithi, usiniache kisa sina maokoto, ndo maisha yangu halisi, nindeke baba lako jasia,
mwenzangu usinipe kidogo,
oh, na penzi usije nipimia,
kajalipa robo robo, kama nikikosa tulale bila kula baby, mimi nawe kila siku mandondondo na la kupima,
kama nikikosa nilale bila kula baby, nina wewe mandondo la kupima dona, nina wewe ona, ai
na wasikurushe roho, mambo ya tatiki wewe.
nina wewe ona, subiri
Ni kweli nakupenda, nisubiri please.
nina wewe.
Hamisi, mambo?
Poa, inakuwaje?
Niko fresh, sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa.
Hivi majina yako kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Hamisi, naitwa Hamisi Saidi Hamisi.
Kwa nini uliweka BSS?
Kwa sababu mimi nimetokea kwenye platform ya Bongo Star Search. Unakumbuka mimi ni miongoni mwa vijana ambao tuliotokea BSS. Kwa hiyo watu walikuwa katika kunitaka kunijua zaidi, mtu ukimpigia simu kwamba mimi naitwa Hamisi atakuuliza Hamisi nani, naitwa nani nani. Kwa hiyo ili akurahisishe au akufahamu zaidi kwamba Hamisi nilikuwa BSS, kwa hiyo Hamisi wa BSS.
Na ilikuwaje safari yako ya muziki hadi leo kawa Hamisi BSS?
Yep. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua kwenye kila safari haikosi changamoto, ila safari ya miaka 100 unaweza kuhadisiana na siku moja tu na lisali moja tu, lakini hakuna kitu rahisi mpaka leo tunafika hapa. Tunaongea hivi, tunaonana tena, tunafanyaje? Sio kwa uwezo wangu, ila ni uwezo wa Mungu. Kwa hiyo tunashukuru kwa kila situation tunayoipitia mpaka kufikia hapa.
Ni kitu gani ambacho Hamisi huwezi ukataka ukifanya kwa kipindi ambacho umeingia kwenye industry?
Labda kiki mimi sipendi kufanya kiki, labda kufanya kiki, yeah, vitu hivyo.
Wengine wanakuambia kiki kabisa ndo kutoka, wewe why?
Kila mtu na maamuzi yake na kila mtu na mapenzi yake. Unajua kuna mtu anapenda mziki wake afanye kiki, kuna mwingine pia hapendi. Kwa kila mtu na maamuzi yake. Mimi sipendi na siamini katika kiki, naamini katika kazi, kufanya kazi nzuri, watu wanapokea. Yeah.
Ni malengo gani ambayo uliyaweka wewe kama wewe kwenye ulivyoingia kwenye mziki unatamani ufanye au unatamani ufike sehemu moja, ni malengo yapi?
Unajua wakati mimi naingia kwenye Bongo Flava au kwenye mziki, mimi sikuwa na malengo yoyote kwa sababu haikuwa plani kama nitakuwa mwanamuziki. Lakini kwenye BSS ikatokea, Mungu akajalia, ikawa tu sawa sawa na kusema bahati ya mtende kwa utajangwani, vitu kama hivyo, lakini haikuwa plani kwamba mimi nitakuja kuwa msanii au nitakuja kwa hivyo au nitakuwa vile. Lakini Mungu alitaka na leo nimekuwa. Ndio plani sasa tunazipata baada ya kuwa kwenye muziki, lakini kusema before nilikuwa na plan eti nije siku moja nifanye muziki au nije siku moja niwe mwanamuziki, hapana.
Na ilikuwa na sasa hivi sasa ndo umeshakuwa msanii. Na sasa hivi sasa ndo umejua kabisa kuwa wewe una uwezo wa kufanya kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho ulikuwa nakifikiria labda. Sasa hivi sasa tuambie mipango yako au tuambie hiyo malengo yako.
Ukizungumzia mipango au plan ni nini, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua. Unajua mimi leo naweza nikakwambia kwamba kesho nitafanya hiki na hiki, lakini kesho nisiamke au kesho nikafika lakini sio na uwezo kulifanya hilo jambo. Kwa hiyo mimi naamini katika Mungu na Mungu yeye ndio mwenye mipango thabiti na sisi au na mimi, kwa sababu mimi sijui kesho. Yeah.
Na je, sasa hivi Hamisi kama Hamisi, una project gani ambazo zipo kwenye harakati hizi ambazo wewe unahitaji kuzifanya ziwe kubwa zaidi mbeleni?
Mimi nimefanya Wewe remix. Mara kwanza nilitoa Wewe, watu wengi wamezoea kuita Maji ya Shingo, lakini nikafanya remix na Hamadai, lakini pia nimeshaitoa audio bado video. Kwa hiyo watu wanaompenda Hamisi BSS, watu wanaopenda muziki mzuri, mashabiki na watu wote ambao wananitazama sasa hivi, najua natazama duniani kote. Kwa hiyo watu waende YouTube wakaandika Hamisi BSS, Instagram natumia Hamisi wa BSS underscore na mitandao mingine yote ya kijamii, wakaangalia wakasikilize. Lakini pia nawapenda kwa sababu wao wamekuwa watu wa kwanza na watu wa mbele kuendelea kunisupport. Yeah.
Na kutokana na situation ya wenzio wasanii mnavyoendelea kuishi, je, kuna wasanii wa Bongo Flava ambao ushawahi kutafuta collab na wao lakini wakakataa kabisa?
Hamna, haijawahi kutokea kwangu, labda kwa watu wengine. Unajua mimi nawashukuru sana kaka zangu na dada zangu ambao wamenitangulia katika tasnia, kwa sababu wao wananisupport sana, lakini pia wanasupport watu wengine. Kwa mfano, umeona mimi nimetaka kufanya remix na Hamadai, kakangu, baada ya kumtafuta nikamwomba na akanikubalia. Lakini hata hivyo pia na mambo mengi sana ambayo na share na kaka zangu na dada zangu ambao wamenitangulia, wananisupport vitu vingi sana, lakini swala la kusema nishare kumtafuta mtu fulani au mtu fulani kumtafuta anisaidie au anisupport kitu fulani akakataa, mimi kwangu haijatokea. Labda kama kuna wengine inatokea kwa watu wengine, lakini mimi kwangu naishi nao vizuri na ninawashukuru kwa sababu wana upendo thabiti na wamekuwa na wanawapenda sana vijana ambao sisi tunachipukia.
Tokea umeanza kazi, ni collab zipi ambazo ushawahi kuzifanya ambazo ukizisikiliza unakuwa uko vizuri?
Wewe ambao nimefanya na Hamadai ndio collab ambayo nikisikiliza najisikia vizuri kwa sababu ndio collab yangu ya kwanza.
Hebu nisikie kidogo. Kidogo kidogo kidogo. Kidogo.
Maji ya shingo mwenzako na tapatapae, mimi na wewe paka kifo na milele siwezi kukwacha. Na siku nikipiga bingo na sisi twamie Kigamboni kule kule, na sisi tukavuke pantoni. Yeah.
Kwanza usisahau kwenye ukiishi Kigamboni, ukiingia unalipia, ukitoka unalipia.
Na watu wa Kigamboni ndio watu ambao wanashuka kwenye kivuko wanakimbia bila sababu. Niliona hiyo sehemu, ni utani bwana, ni utani.
Sio kweli, wewe ulisema ulichokiona.
Lakini kweli watu wa Kigamboni bwana, sijui wakoje, wakishuka kwenye pantoni lazima wakimbie, haijalishi ni upande wa Kigamboni au upande wa Magogoni kule, sijui kwa nini.
Je, haya twende sasa kwenye mahusiano. Hamisi, upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Swala la mahusiano, yep, nipo kwenye mahusiano.
Na nani labda?
Niko na mahusiano, lakini mahusiano yangu sipendi sana kuwazungumzia kwa sababu unajua watu pia, watu wana husda, watu wana mambo yao. Kwa hiyo unajua mi mtu ambaye sipendi sana kuweka mahusiano wazi, lakini sasa huyu uiona na huyu mdada na huyu mtu na huyu jamani mdada wa watu kanipenda, nimempenda, lakini naona watu wengi wanaongea ongea na kila mtu ana maneno yake. Kwa hiyo watu nawapenda tu kuambia kwamba
Au wanashangaa kisa ni mzungu?
unajua tumekuwa tunazoea hivyo kwamba ukiwa na mzungu basi wewe namna gani namna gani, lakini mimi mbona amenipenda jamani na Kiingereza changu cha kuungaunga. Watu mimi nimependwa na Kiingereza changu cha kuungaunga. Sasa watu maneno ya nini? Kwa hiyo watu waendelee tu, lakini wajue kwamba naishi pazuri.
Tupe wimbo kidogo kidogo tu ambacho kilifanya Bongo Flava tukatambua kama pia tuna mtu kama Hamisi.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama, ah, roho ninaumia, Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe wewe, na huenda kumbe roho yako ikadunda, na ikaja siku ukaja nipoza moyo mama, ah, roho ninaumia, ah, Yes.
Asante bwana, tunashukuru, hatuna la ziada. Labda ungekuwa na kitu ambacho ungetaka kukiongelea zaidi.
Mimi naamini umeniuliza kila kitu na nimependa interview yako, nimependa tangu mwanzo unavyoanza unaongea vizuri sana. Mungu akubariki. Lakini zaidi kwanza niwashukuru kwa sababu ya kunipa nafasi hii. Mimi naamini hapa sionekani Tanzania tu bali duniani kote watu wananitazama, lakini pia nawashukuru pia na nawapenda sana. Mimi naitwa Hamisi BSS, wananiita Bwaka. Nimetoa ngoma yangu mpya inaitwa Wewe featuring Hamadai, kwa watu waende YouTube, waende Boomplay yuko wapi jamani, tukapata hayo mokoto. Wengine tuna kazi nyingine hapa mjini jamani. Kwa hiyo watu mtusapoti na wapenda sana.
Asante, tunashukuru.
Asante.
Yes, tulikuwa na Hamisi BSS ambaye umemsikiliza alichokiongea. Mimi sina la ziada. Hii ni Star Extension Media Pro na mimi ni Evelyn Chadora. Asante kwa nyote ambao mnaendelea kuifuata. Hamisi kazungumza, tumwache na mzungu wake. Hatujui ndio kwa sababu ameamua kuweka bridge fulani hivi ili aonekane kabisa naye huko anaendana, lakini hicho chote kijaenda. Lakini wewe ni kuache tu, endelea kuifuata Star Extension Media Pro na mimi ni Evelyn Chadora. Mr. Kawaida yuko nyuma ya kamera. Usisahau kusubscribe, like, comment kwenye YouTube channel yetu ya Star Extension Media Pro.
Maji ya shingo mwenzako na tapatapae, mimi na wewe mpaka kifo, milele siwezi kukwacha. Na siku nikipiga bingo na shishi twamie tabatae, usijeleta mazinzo nikawa teja nkadata oh.
Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Bwaka, naitwa Hamisi wa BSS. Bwana, unatazama Star Extension Media Pro. Bwana, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment. Hapa hapa ndo kuna habari za kipekee. Chao.